Ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Asilimia 25 ya Watanzania sasa hivi wana shinikizo la juu la damu. Maana yake wanatakiwa kunywa dawa kila siku. Gawa ni gharama. Lakini jambo jingine ambalo ameliuliza Suleiman Msuya kuhusu upandikizaji wa ini itachukua muda gani? Kwanza nataka kusema tayari hospitali yetu ya taifa Muhimbili imeshaanzisha mahusiano na BLK Hospital kwa ajili ya kufanya upandikizaji wa figo kama alivyosema dada Zuhura, na imetusaidia sana kupunguza gharama za kupandikiza figo kutoka dola 30,000 na sasa hivi Muhimbili wanafanya kama dola 15,000. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaweza mkaona tulivyoshusha gharama kutoka 30,000 kwenda mpaka 15,000 ndani ya nchi. Lakini kama unaenda India unatakiwa ulipe gharama za ndege, gharama za hoteli, uko peke yako, hakuna ndugu. Kwa hiyo ushawishi na uamuzi wa Rais Samia kuwapata hawa sasa BLK au Max Hospital kushirikiana nasi sasa kisheria, naweza kusema kwa kukazia mahusiano haya tutaweza kujenga uwezo wetu zaidi. Dr. Mfuko yuko hapa. Hatujafikia hata kwenye figo kusema tunaweza kupandikiza figo zote. Kuna kitu kinaitwa second transplant. Unaweza ukawa umepandikizwa figo lakini ika reject. Kwa hiyo hiyo ndio eneo ambalo tunaenda kushirikiana na wenzetu wa Max BLK. Lakini ini hatujaweza kufanikiwa kwa sababu ini ni very complicated na ndio hatua ya juu sana ya upandikizaji. Wenzetu tumeona Max BLK Hospital wameshafanya. Nilienda juzi mwezi wa 7, nimewakuta Watanzania kibao wananiambia waziri, dola 45,000 kupandikizwa ini. Kwa hiyo haya ndiyo matunda ya ziara ya Rais Samia. Itachukua muda gani umeuliza nani Suleiman? Kwanza tayari tunao madaktari bingwa bobezi, super specialist. Kwa sababu amesomea udaktari bingwa alafu anasomea udaktari bingwa bobezi. Kwa hiyo tunaamini kati ya mwaka mmoja mpaka miwili wanafanya tu zile fellowship, watakwenda kule, watafanya na madaktari wenzao, madaktari watakuja huku. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tunaamini tutakuwa tumeweza Tanzania kufanya upandikizaji wa ini, na tunaamini kama tulivyoshusha gharama za kupandikiza figo kutoka dola 30,000 hadi dola 15,000, kama tulivyoshusha gharama za kupandikiza uloto, bone marrow transplant, kutoka dola 33,000 hadi dola 22,000, tunaamini pia Watanzania ambao nimewakuta India wakishindwa kupata dola 45,000 mpaka dola 50,000 kupandikiza ini, huduma ile sasa itapatikana ndani ya nchi.